Mapaa yaliyotengenezwa kwa madini ya asbestos yanakisiwa kuwa hatari na kuwa ni kemikali ambazo zinaweza kusababisha saratani. Ni hali hiyo ambayo imemfanya msimamizi wa shule ya upili ya Nanyuki kutaka usaidizi wa kubadilisha mabati kwenye majengo ya shule hiyo. Sharon Nkonge anaarifu zaidi.
Imekuwa vigumu kuvuna maji kutoka kwa mapaa ya shule hii kwa kuogopa kuwa wanafunzi wakitumia maji hayo huenda wakapata ugonjwa wa saratani, shida ikiwa pia kuwa maji hayo hutumika kwenye shamba la shule.
All know that cancer, everybody's talking about cancer now. Asbestos is a source of cancer. And it's a big threat to us, a big threat to the students, the parents. And we've been making appeal that we are helped with funds to remove the asbestos.
Kulingana na halmashauri ya mazingira NEMA, asbestos ni hatari kwa maisha ya binadamu na hivyo mapaa ya shule hiyo yanafaa kubadilishwa.
It wears out, then the fiber gets out in the air and we can breathe in. Or if we have got asbestos on our roofs, the fiber as it wears out and you're drinking water using that from that roof, then you're exposing yourself to the dangers of getting this lung cancer.
Japo shule hii ni ya kitaifa, imetelekezwa. Mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule akiwataka wadau kuinua hali ya mazingira ya shule hiyo.
The whole country is running dry and I cannot harvest the water for our students. I have tried to mobilize wale vijana tulikuwa nasoma nao hapa, tunawaita boys, the old boys. Nimejaribu kuwa mobilize ili wa adopt the classes.
Shule hii pia ina upungufu wa walimu wa kiufundi na zinazotoa mafunzo ya urubani.
We have no teacher of aviation, we have no teacher of electricity, we have no teacher of music. These are the areas that we are requesting Teacher Service Commission to look into so that we are able to make our technical subjects tick.
NEMA imesema kuwa mapaa hayo yaliezekwa wakati wa ukoloni. Sharon Nkonge, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Laikipia.